Usikae kimya tafadhali, endelea kuomba, sema na Yesu. Yule mwimbaji akasema, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, yeye anaweza yote. Mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie. Endelea kuimba, endelea kuomba, endelea kuomba tu. Mwambie yeye, mwambie Yesu anaweza yote, mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie, hebu mwambie, kanyaga sawa sawa hapa kwenye ardhi, ambia ardhi, achilia uchumi wako, ndio uchumi uliokamatwa kwenye ulimwengu wa roho, uchumi ukapate kuachiliwa. Ndio, omba kwa bidii.
Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, maana yeye yuko tayari kukujibu. Ni wewe peke yako, ni moyo wako umeelekeza wapi? Kama moyo wako umeelekeza kwa Mungu, Mungu yuko tayari kukujibu. Siwezi kujua unahitaji nini, unahitaji nini kwako. Wewe mwenyewe paza sauti yako mbele za Mungu. Paza sauti yako, mtu wa Mungu, usinyamaze kimya, paza sauti yako. Mweleze yeye peke yake, maana ndiye anaweza kujibu. Yeye peke yake anaweza kujibu. Yeye peke yake anaweza kukujibu. Yeye Mwokozi wetu ndiye anaweza kukujibu. Anaweza kukufungua, anaweza kukutenga na kila dhidi ya adui, anaweza kukutenga na roho za mauti, anaweza kukutenga na roho za ajali, anaweza kukutenga na roho za mizimu, anakutenga na roho ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu. Endelea kumuita Mungu maadamu anapatikana. Yeye ni Mungu anayeweza yote katika yote. Yeye ni Mungu anayeweza katika yote. Tamka, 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 mtu wa Mungu, maana unajitambua una haja gani mbele za Mungu. Ni kitu gani ambacho kinachokusumbua katika moyo wako? Ni vikwazo, ni nini? Ni tatizo ama ni nini? Hebu mwambie Mungu haya yote, maana yeye peke yake anajibu. Yeye peke yake anajibu. Yeye peke yake, majibu yako kwake, majibu yako kwake. Achilia moyo wako, achilia moyo wako, mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Usichoke, usishangae jirani yako, endelea kumimina moyo wako. Wewe endelea kumimina moyo wako, wewe sema unalotaka kumwambia Mungu. Wewe sema lile ambalo unataka kumwambia Mungu. Mimina moyo wako kwake. Anaangalia moyo uliokuwa tayari, anaangalia moyo uliokuwa tayari, moyo uliokuwa na shauku, moyo uliokuwa na kiu. Yeye anaangalia moyo uliokuwa na kiu. Daniel alikuwa na shauku mbele za Mungu, alikuwa na kiu. Hebu kuwa na kiu nayo kumhitaji huyo Mungu, maana yeye anaweza yote katika yote. Hakuna mwanadamu anayeweza. Ni yeye Mungu peke yake ndiye anaweza kukujibu. Ni yeye peke yake Mwokozi wetu ndiye anaweza kukujibu. Endelea kumhitaji Mungu, endelea kumhitaji Mungu, usichoke, usichoke mtu wa Mungu. Ingekuwa ni wewe tungeweka katikati ya simba, usingeweza hata kunena. Sasa kwa vile Mungu amekupa nafasi ya kuomba, omba sana ili Mungu akuvushe. Omba sana ili Mungu akutie nguvu. Omba sana, mwite yeye. Omba sana, jiachilie kwake, jiachilie kwake, maana majibu yako kwake, majibu yako yako kwake. Yeye ndio anayejibu, wala si mwanadamu. Endelea, mtu wa Mungu, usichoke. Ni marufuku kukata tamaa, ni marufuku kushindwa, ni marufuku kushindwa, ni marufuku kushindwa. Neema ya Mungu inashuka juu yako, neema ya Mungu inashuka juu yako, neema ya Mungu inashuka juu yako, neema ya Mungu inashuka kwa yule aliyekuwa tayari. Neema ya Mungu inashuka kwako, neema ya Mungu inashuka kwako. Angalia usipitwe, mtu wa Mungu, angalia usipitwe, angalia usipitwe na hiyo neema, angalia usipitwe na hiyo nguvu ya uponyaji, angalia usipitwe na hiyo nguvu ya baraka, angalia usipitwe na hiyo nguvu ya wokovu, angalia usipitwe na hiyo nguvu ambayo Mungu anakujibu. Angalia usipitwe.
Ni kwenye tumaini langu, ni kwenye Kristo Yesu Mungu. Endelea kumwambia Mungu, hakuna fundi anayejua, hakuna fundi anayejua kuomba. Wewe mwite Yesu. Amesema niite nami nitakuitikia. Niite, mwite Yesu, mwite yeye atafanya, mwite maana atafanya, mwite maana atatenda. Mwite, mwite Mwokozi wetu, mwite tumaini letu, mwite Kristo Yesu mwenye nguvu, mwite maana ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka. Mwite, mwite, mwite Mwokozi wetu, mwite atafanya, mwite kwa jina la Yesu. Mungu wetu amesema yuko mbali, yuko karibu, yuko karibu. Jinyenyekeshe mbele za Bwana, jinyenyekeshe mbele za Bwana, jinyenyekeshe kwake. Usichoke, usiseme nimenyanyua mikono juu nimechoka. Usiseme nimeomba sana nimechoka. Usikubali huo uzito, kataa huo uzito ndani yako. Kataa na huo mguu unayekuuma, kataa kwa jina la Yesu. Mwambie adui, nimekugundua. Achilia utayari wangu wa kuomba, achilia utayari wangu wa maombi, achilia utayari wangu sasa. Mwambie niachilie kwa jina la Yesu, niachilie kwa damu ya Yesu, niachilie. Endelea kumwambia ndio, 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 mwambie, mwambie Mungu, mwambie madawa yapatikana. Mwite, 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 amesema niite, amesema.